Chanzo cha mojawapo ya Dejan kuvunja mkataba wake na Simba Sports Club ni makubaliano ya kimkataba kati yake na Simba. Dejan alitaka nyumba ya peke yake, hakutaka kukaa kambini na hata kampu alitaka chumba cha peke yake, kitu ambacho ni kigumu hapa Afrika. Kulikuwa na room ya kuvunja mkataba. Baada ya aliyekuwa mshambuliaji wa Simba Sports Club Mserbia Dejan siku ya Septemba 28 basi aliweza kutangaza kuvunja mkataba na klabu hiyo kwa kile alichodai kikiwa kukiukwa kwa matakwa ya kimkataba. Uongozi wa timu hiyo umevunja ukimya na kuelezea utamshughulikia. Taarifa rasmi kutoka kwa Simba inaeleza kutokufurahishwa na kitendo cha star huyo kueleza kuvunja mkataba bila ya makubaliano ya pande zote mbili. Simba imeandika hivi: uongozi wa klabu ya Simba umepokea taarifa ya mchezaji Dejan ya kuvunja mkataba na klabu yetu. Hata hivyo, tumesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii bila hata ya kufanya mazungumzo na waajiri wake. Uongozi utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum, ilieleza taarifa hiyo ya Simba. Simba Sports Club basi imeweza kurejea jijini Dar es Salaam ikitokea Zanzibar ilikoenda kucheza mechi mbili za kirafiki ikishinda 1-0 dhidi ya Malindi na 3-0 mbele ya Kipanga, timu zote za ligi kuu Zanzibar. Kwa hivyo Simba wameamua kuvunja ukimya na wameamua kumfikia kuvunja ukimya na wasema watamshughulikia. Hivyo basi watatumia sheria za kimkataba ambazo zimeandikishana baina ya waajiri na mchezaji husika, ambapo basi ni dhahiri shahiri kabisa hapo sheria zitatumika, na ndio hivyo Simba wameamua basi kumvuta, tunaweza kusema wameamua kumvuta kotini ama kumburuzia kotini Mserbia huyo Dejan ambaye ameweza kuvuma maarufu mkubwa sana mara baada ya kutoka Tanzania, na the way utambulisho wake ulifanyika siku ya tamasha la Simba Day na ofisa habari wa Simba Ahmed Ally basi uliweza kufanya mtu kaa yule pale kupata umaarufu mkubwa sana, na unaambiwa kwamba Mserbia huyo hakuwa chaguo la Simba bali alikuwa ni chaguo la aliyekuwa kocha wa Simba Zurani Maki, ambaye unaambiwa kwamba mchezaji huyo alikuja mwenyewe Tanzania bila hata kutumiwa nauli. Naweza kusogeza tu taarifa hiyo hapo kwa ndani zaidi. Unachotakiwa ni ku stay tuned na Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV.